Nimekuwa nikijiuliza, lakini pia nikasema nishare na nyinyi niwaulize pia kuhusiana na hili swala.
Mhm.
Unawezaje kuitambua bidhaa fake unapokwenda aidha dukani ama sehemu yoyote ambapo unakwenda kupata huduma hiyo ya hiyo bidhaa ambayo unakwenda kuitafuta? Unawezaje kuitambua bidhaa fake?
Nafikiri ni kwa kusoma maelezo, ingawa bahati mbaya wakati mwingine maelezo yale sio rafiki, yanakuwa kwenye lugha mbalimbali ambazo yawezekana mimi kwenye hizo lugha zingine kwangu ikawa mtihani kidogo, lakini mwisho wa siku huwa kuna nembo maalum, na hiyo ndo
Mm. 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 Maelezo ya mm.
Ya kutambulisha.
TBS wanatakiwa kuwa wanaiangalia kwa makini kuliko hata pengine maelezo mengine, kwamba hii lazima ionekane.
Mm.
Unajua ile nembo ya bidhaa hii, nembo ya bidhaa hii imetengenezwa mwaka gani na muda wake utaisha mwaka gani,
Mm. Mm.
Mm.
huwa zimejificha sana.
Mhm.
Yaani sio kitu ambacho unaweza ukakiona kwa mapema. Unaweza ukasoma pale karibia hata nusu saa usigundue hiyo nembo iko mahali gani.
Mm.
Mfano kuna bidhaa zingine hata nafikiri ukichukua nafikiri ni maji haya ambayo yanatengenezwa,
Mm.
Mm.
ni mpaka ugeuze chupa kule chini ndio uangalie kwamba hii bidhaa inamalizika muda wake mwaka fulani.
Mm.
Nyingine mpaka uende kwenye kakizibo tena imefifia, ukaze macho kweli kweli ndio ujue hii bwana bidhaa ni mwaka fulani inamalizika.
Mm.
Lakini zingine kwenye yale yale maandiko yale, lakini ni maandiko madogo ambayo kuna watu wengine macho yao sio mazuri sana kwenye kuona hayo maandiko madogo.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa kusoma, vinginevyo huwezi kutambua.
Kwa maelezo ambayo unayakuta kwenye bidhaa husika kwamba imeandikwa kuna hiyo expiry date ambayo umesema kwamba wewe ukiona
Mm.
Ndio unajua.
expiry date, TBS pia nembo ya TBS iwepo pale, nembo ya TRA pia, si ndio?
Inakuwa pale, yes.
Inakuwa pale kwamba wewe inakuaminisha kwamba hii bidhaa ni bidhaa ambayo inafaa kwa matumizi na sio bidhaa fake. Kwa mwananchi, wewe unazingatia nini kwenye kutambua bidhaa fake?
Ya, nadhani MJ amezungumza kuhusiana na hilo, lakini kwenye hilo nadhani kuna fake ambayo inaweza pia ikatengenezwa kama copy and paste tu vile vile.
Mm.
Yaani bidhaa yako original ambayo umeichukua na unaweza ukawa unaangalia maandishi na expire date na vitu kama hivyo, lakini inawezekana pia bidhaa yangu hiyo hiyo ama bidhaa yako hiyo hiyo nikaichukua na nikakopi na kupaste vile vile, lakini huwa kuna ubora wanasema kwa kuzingatiwa.
Mm. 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 Mm.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama ni fake inatakiwa iangaliwe, utagundua kwamba ina mapungufu kadhaa na original ina vitu kadhaa, kitu ambacho kwa elimu yetu sisi ya Kitanzania bado ni changamoto kubwa sana.
Mm. Mm.
Na bidhaa ambazo huwa tunaangalia mara nyingi, kwa mfano mimi ni bidhaa ambazo unaweza ukawa unatumia kwa muda mrefu kidogo. Kwa mfano dawa ya meno, mafuta ya kupaka, hayo ndio unaweza ukazingatia haraka haraka, sabuni labda ya kuogea, sabuni za kufulia hizo.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo unatumia kwa muda kidogo, ni bidhaa ambazo unaweza ukawa unaangalia mara nyingi sana kuweza kujua time yake na inaenda kwa muda gani.
Mm.
Lakini je, hii bidhaa kwa sababu ni mtumiaji mara nyingi unajua mafuta yako unayopaka, sasa unaangalia mwezi uliopita au miezi miwili iliyopita ni mafuta haya wakati nimenunua na haya niliyochukua safari yakoje, kwa sababu huwa wanabadilisha kwenye brandi, wanajaribu kuweza kujitafuta hata watengenezaji, unajua.
Mm.
Sasa wakati anajaribu kutengeneza, kila wakati anabadilisha brand yake, ndipo ambapo watengeneza bidhaa feki pia na wenyewe wanamjia pale pale, kwa sababu wanajua hii ni bidhaa ambayo inafanya vizuri sokoni, na wanapita kupitia umo umo.
Mm.
Ukienda dukani wanakwambia bana, kabadilisha muonekano vipi, kabadilisha muonekano, lakini kumbe inawezekana kama kuna bidhaa ambayo ni feki imeshatengenezwa huko kwenye viwanda bubu, alafu imesambaa na inauzwa kupitia maduka yale yale.
Mm.
Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa sana juu ya elimu ya swala zima la kuweza kugundua.
Mm.
Yaani tunaenda kwa zile tu ambazo baadhi tunaamua kuweza kuona kwa baadhi ya bidhaa ambazo nimekutajia, unaweza ukawa unaziangalia na ukaweza kujua kwamba hii inaweza nikaendelea kutumia ama inakuwaje. Kwa mfano kama
Mm.